Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ni haki ndugu zangu tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na kama mnakumbuka, leo tunaingia, Allah akituwezesha, tafsiri aya mbili, aya ya pili na aya ya tatu. Kwa mujibu wa kitabu chetu, aya ya tatu na aya ya nne. Kauli yake Allah tabaraka wa taala, Arrahmanir Rahim, ndio tutaanzia leo, kwa kuwa kwenye kitabu chetu tulifasiri haya maneno mawili, majina mawili katika majina ya Allah kwenye Albasmala, kama mnavyokumbuka, Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, Kwa hivyo hapa mashekhe wakwenda mbali wakasema mkitabo thanaun ala Allahi ta'ala, mnapaona hapo jamani, thanaun ala Allahi ta'ala ba'da hamdihi fil ayati sabiqa, kwamba ni sifa za kumsifu Allah tabaraka wa taala baada ya kumhimidi, baada ya kumshukuru katika aya iliyotangulia, yani alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo kwenye kitabu chetu hawakwenda mbali na wakawa wamemaliza hiyo aya. Tutaweka faida insha Allahu taala kupitia wengine katika wana wazuoni wafasiri wengine. Tutaanzia kwenye faida aliyotoa Al-Imam Qurtubi rahimahullah. Yeye anatuambia kwamba kunako haya majina mawili katika majina yake Allah tabaraka wa taala, Ar-Rahman pamoja na Ar-Rahim. Anasema wasafa nafsahu taala ba'da rabbil alamin bi annahu Ar-Rahmanur Rahim. Allah tabaraka wa taala alijisifu mwenyewe baada ya kujisifu huko mwanzo, baada ya kusema kwamba yeye ndiye muumba wa walimwengu wote, yeye ndiye mfalme wa walimwengu wote, yeye ndiye mwendeshaji wa walimwengu wote kwenye Ar-Rahmani Rahim. Baada ya hayo Allah tabaraka wa taala akafika na leta majina mawili. Al-Imam Qurtubi anatupa faida, anasema li'annahu, kwa kuwa yeye Allah tabaraka wa taala lamma kana fi ittisafihi bi rabbil alamin tarhibun, ilivyokuwa katika kujisifu kwake yeye Allah tabaraka wa taala kwamba ni muumba, ni mfalme, ni mwendeshaji wa walimwengu wote. Katika hilo neno ndani yake mna tarhib, mna tishio, kuonyesha ufalme wa hali ya juu, kwamba yeye ndiye muumba wa vyote, yeye ndiye mfalme wa vyote, yeye ndiye mwendeshaji wa vyote. Katika hili neno ndani yake mna tarhib, anatuambia Imam Al-Qurtubi. Baada ya kuleta hili neno katika sura ya kutisha, kuonyesha uzito wa Allah tabaraka wa taala, qaranahu birrahmani rahimi, akafika anayaambatanisha na haya majina yake mawili Arrahmani na Arrahim, na yote yanaambatana na huruma. Lima tadammana min at-targhibi, kutokana na haya majina mawili yawa yamebeba sifa, sio ile ya tishio kama at-tarhib, bali yameleta sifa ya huruma, sifa ya ahadi nzuri, sifa mambo mazuri. Tumezoea kuna maneno mawili na ni uslubu wa Qur'an inaenda inazungumza al-khawf war-raja, katika lugha nyingine at-tarhib wat-targhib. Hii ni lugha ya Qur'an. Allah anazungumzia moto kisha anazungumzia pepo. Fasi nyingi sana ameweka mzani kama vile huyu, ili kuiweka nafsi ya Muislamu katika mzani. Sasa alhamdulillahi rabbil alamin, Al-Imam Qurtubi anatuambia ndani yake mna tarhib. Allah anatutisha kuonyesha ufalme wake ulivyo, ili mtu asibaki na uoga tu akafika anasema, lakini huyo muumba wa walimwengu wote, huyo mfalme wa walimwengu wote, huyo mwendeshaji wa vitu vyote ni Rahmani na ni nani tena? Na ni Rahim. Hii ni faida anatupa Alimamu Al-Qurtubi, akasema liyajmaa fi sifatihi baina rahabati minhu waraghabati ilaihi, ili akusanye Allah tabaraka wa taala katika sifa zake baina ya uoga, sifa za kutisha, sifa za uoga na sifa ya kutaraji mambo mazuri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hayo yanaweza kumsaidia mja ikawa kwake fayakuna a'wana ala ta'atihi wa amna, ikamwea mja katika sura kama vile hiyo, ikampa msaada wa kuzidi kumtii Allah tabaraka wa taala na kustarehe katika ibada yake. Mambo mawili yanahitajika kila siku, na hayo Al-Imamu Qurtubi akatupa faida katika surati Al-Hijri aya 49, kauli ya Allah tabaraka wa taala, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Allah akawa amekusanya mambo yale mawili. Wafahamishe ewe Muhammad waja wangu sallallahu alayhi wasallam, nabbi ibadi, wafahamishe waja wangu, anni, ya kwamba mimi ana al-ghafurur rahim, mimi ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Hiyo ni targhib. Kisha akasema wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, na wafahamishe vile vile kwamba adhabu yangu ni adhabu iumizayo. Hiyo ikaja ni tarhib. Kwa hivyo Qur'ani imekwenda na maneno mawili hapa. Imeanza targhib, habari nzuri ya kumpa bishara njema huko kuna mazuri yanamsubiri, na mwisho wa aya Allah anaweka tarhib, tishio, habari ya kutisha kwamba ukihalifu kuna mazito yanayokusubiria. Hiyo ni faida ambayo ameitupa al-Imamu Al-Qurtubi. Naam, qala ba'du al-ulama, baadhi ya wanawazuoni wetu wamesema katika kuzungumzia maneno mawili Ar-Rahman na Ar-Rahim, wakasema anna ar-Rahmana huwa dhur rahmati shamilati li jami'il khalaiqi fi dunya wa lilmu'minina fil akhirah. Wakasema wanawazuoni, kuna kundi la wanawazuoni wanasema kwamba hili neno Ar-Rahman maana yake ni mwenye huruma uliokusanya viumbe vyote duniani na kwa waaminifu tu huko akhera. Wakasema tena kwamba Ar-Rahim dhurrahmati lilmu'minina yawm al-qiyama, kwamba Ar-Rahim hiyo ni mwenye huruma lakini kwa waaminifu tu siku ya Kiyama. Katika tafsiri ya Kiswahili ya Abdallah Saleh Farsy rahimahullah ikasemaje? Mwenye kuneemesha na mwenye neema ndogo ndogo. Allah amlipe kila la khairi, amlaze mahala pema mwanachuoni wetu, fanya kazi kubwa sana. Lakini sasa wanawazuoni wengi wakasema hapana, neno Rahim halionyeshi tu huruma wa Allah kwa waaminifu tu, kwa kuwa Rahmani imekusanya viumbe vyote, lakini wakasema kwamba Rahim yao ni kwa waaminifu tu. Wakatoa na aya katika surati Al-Ahzab kama sikusahau, aya 43, kauli ya Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kana bil mu'minina rahima, akawa yeye Allah kwa waumini ni mwenye huruma. Yani wakasema kwamba hapo ni kwa waaminifu, kwa hivyo rahim ni kwa waaminifu. Lakini kundi lingine wakasema hapana, ukiyatazama kwa undani yote mawili yanatumika sehemu zote. Hata Arrahim, huruma sio tu kwa waaminifu tu, au sio tu akhera tu, bali hata hapa duniani hilo neno huruma wake Allah unatumika. Na mnakumbuka tafsiri tuliyoitoa kule mwanzo, tulifasiri kwamba Arrahman inaambatana na sifa ya huruma wa nani? Wa Allah. Ama tukafasiri na Arrahim inaambatana na vitendo vya huruma wa nani? Wa Allah. Lakini jamani, mnakumbuka hicho kitu? Ar-Rahman ni sifa ya huruma wa Allah, ama Ar-Rahim ni ule huruma sasa unawafikia waja wake, unakuwa katika matendo.
Ndio maana wengine wanazuoni wakasema waqila anna arrahima bilmu'minina fi dunya kadhalika, kwamba hata hii neno rahim na kwa waaminifu duniani linatumika. Wakatoa na ushahidi katika suratu Al-Ahzab, kauli ya Allah tabaraka wa taala hii ambayo tumeisoma hapa juu, tulikuwa sehemu ya mwisho, lakini hapa tunatafuta ushahidi kwa sehemu ya juu, yani kwenye mahalu ashahid. Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatihi. Hatujaifikia hii aya kwenye tafsiri yake, siku itaifikia ndio tutajaribu kuzama, maana leo kwenye mihadhara ya Biblia manaswara wanawatingisha Waislamu, wanatoa ile aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, napiga haleluya kwa Waislamu wanayumba, eti Allah na malaika wanamsalia mtume, wanasali. Sasa unasikia huyo ni Mungu waje kwa lugha yao, ni Mungu wa aina gani mwenye anasali kwa ajili ya kiumbe? Waislamu tena yusalluna, wanasali. Eh bana we, hichi ni kitabu cha muujiza, usishiki juu juu tu. Sasa sikiliza hii aya, Allah anasema huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikati, sio hata kwa mtume tu, hakika Allah yusalli alaikum, wanaambia waaminifu hapo. Sasa hii Allah yusalli alaikum, je, anasali kwa ajili ya waaminifu? Allah tabaraka wa taala hawezi akafanya hicho, yeye ndo anaabudiwa, yeye ndo tunasali kwa kutekeleza amri yake. Kwa hivyo swala mara nyingi, ili neno tuliseme vizuri, Allah tabaraka wa taala akilitaja kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, inna Allaha, yeye Allah. Sasa swala ya Allah kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni thanaun, ni sifa ambazo Allah anazitoa kwa mtume wake, tena anamsifu inda fil mala'il a'la inda al malaika. Allah anamsifu mtume wake juu ya mbingu zote saba huko mbele ya malaika. Ni sifa za Allah, anamsifu mtume wake mbele ya wanani? Mbele ya malaika huko juu. Na sisi ni huruma wake na msamaha wake tu Allah anatupa. Sasa ikiwa Allah na malaika zake yusalluna, Allah anasema huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatu, yeye Allah pamoja na malaika zake. Malaika ni kutuombea sisi dua, swala zao wanatuombea sisi nini? Dua. Allah anasema liyukhrijakum mina dhulumati ila nur, yamefanyika hayo ili kuwaondoa katika giza kuwapeleka kwenye nuru. Hapo ni wapi jamani? Ni mbinguni? Ni duniani? Naam, duniani. Tunakubaliana eh? Hii kututoa katika giza kutuweka katika nuru. Aya hapa inapozungumza inazungumzia wapi? Hapa duniani. Ndo Allah akamalizia mwisho wa kana bil mu'minina rahima, naye Allah kwa waumini ni mwenye huruma kiasi ambacho huruma wake unawafikia waja wake. Unawafikia wako wapi? Wako duniani. Kwa hivyo wakaonyesha kwamba Arrahim inatumika vile vile kuonyesha huruma wa Allah wapi? Duniani. Bado wakatoa na nyingine aya katika surati Tauba aya ya 117. Aya ya 117, kauli yake Allah tabaraka wa taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hizi dalili ndugu zangu ni kuonyesha kwamba neno Arrahim, jina Arrahim sio tu akhera, bali linatumika na wapi? Na duniani. Ndio maana tumezileta hizi aya. Wakasema, wakatoa aya hii 117 katika suratu At-Tauba. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansar. Wallahi, Hakika Allah laqad taba, anatia mkazo, bila shaka Allah amewasamehe, ametoa msamaha wake kwa nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na muhajirina, sahaba waliotoka Maka wakahamia wapi? Madina. Wal ansar, na sahaba wa Madina waliowapokea ndugu zao wakawafanyia nusra. Allah akasema alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra, wale ambao walimfuata mtume katika wakati mzito. Hatutafika kwenye tafsiri. Ndio maana ukisikia mtu anawatukana maswahaba na au sikae katika hiyo fasi. Mimi binafsi hata ikiwa kwenye hotuba ya Ijumaa, ikiwa ni katika msikiti ambao mimi ndio kiongozi, nitamtoa kiustaarabu. Nitasimama, nasema ni ukweli kabisa, nitasimama nimfuate pale, nimuite kwamba kuna shida kidogo hapo. Akitoka tu kwenye mimbari mimi naendelea hutuba. Siwezi kumwacha sheikh. Bikishindikana ikibidi watu kupandisha, mwa mnasemaje? Kuna wakati mwingine hakuna lele mama, inabidi watu wafanyeje? Wapandisha, lakini bado hapo. Ishinda basi nachukua viatu vyangu naondoka. Watu waliomfuata mtume katika wakati mzito, wallahi ilikuwa inafikia ndugu zangu, watu wanatoka kupigana jihadi, hakuna kusimama Madina, inatolewa wengine amri, tunaendelea mpaka huku, kuna matokeo mengine yametokea, watu madonda, damu zinachiririka, hakuna kukaa. Na maswahaba wallahi hawasemi ya Rasulullah tumechoka, tungeenda basi hata kesho, wanaunganisha. Alafu anakuja tu mtu hapa. Waliomfuata mtume katika wakati mzito, baada ya kuwa nafsi zao zinataka kutoka kabisa kwa mazuri waliyofanya, mihanga aliyoifanya, naruka thumma taba alaihim, Allah akawapa msamaha. Kuona mihanga ambayo walioifanya, Allah akawapa msamaha. Sasa mimi kitu kinanishangazaga ni mashia. Allah, oh, maswahaba walifanya hivi wakafanya hivi. Hii aya inasema thumma taba alaihim. Kama Allah amewasamehe, wewe Shia unasirika nini? Unataka nini? Unataka nini tena? Lakini kinachokusudia mahalu shahidi ni hapa, innahu bihim raufun rahim, hakika yeye Allah kwa hao mtume, muhajirina pamoja na nani? Na ansar. Ametaja majina mawili, ni rauf mpole na rahim. Huyo huruma wake hapa kwa hii aya, kwa hii mihanga ni akhera, ni duniani. Kumbe haya majina mawili yote yanatumika hata na wapi, na hiyo ni faida ambayo wametupa waimamu zetu. Na wajaa fi duai rasuli sallallahu alaihi wasallam, vile vile ilikuja katika dua ya mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiomba na msifu Allah, anasema rahmanu dunya wal akhirah wa rahimuhuma. Yeye ni Rahman, ana sifa ya huruma hapa duniani na akhera, na ni mwenye huruma mwenye kuwafikia waja wake. Rahimuhuma, duniani na wapi? Na akhera. Kwa hivyo hizi dalili zina nguvu ya kuonesha kwamba haya majina mawili yanatumika duniani pamoja na akhera. Hiyo ilikuwa ni faida ndogo ambayo tumeipenda tu tuiweke katika tafsiri ya haya majina mawili katika majina yake matukufu, majina ya Allah tabaraka wa taala. Tunasogea mbele kidogo kwenye aya ya kufuata. Tunarudi kwenye kitabu chetu. Tunakwenda kwenye Maliki Yaumiddin. Kwa mujibu wa kitabu chetu anatuambia tamjidun lillahi ta'ala. Tuko pamoja kwenye watu wa vitabu eh? Tamjidun lillahi ta'ala bi annahu almaliku likulli ma fi yaumil qiyama. Allahu akbar. Tamjid ay ta'zim, Yani kumtukuza Allah au utukufu na mustahiki Allah, bi annahu al-malik, kwa kuwa yeye ni nani? Ni mwenye kumiliki, sio mfalme. Tuko mtafsiri hapa, tuko mjini mzee. Malik sio Malik, eti mwenye kufanyaje? Mwenye kumiliki, ndio neno limekuja hapo. Likulli ma fi yaumil qiyama, vyote vinavyopatikana siku ya kiyama, isipokuwa tu kitu tunaweza tukasema haya maneno mawili Malik na Malik yanapokuja fasi moja, ndio kila limoja linaenda na maana yake. Yanataka kufanana na ile kaida, idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Hatuko huko. Yani yakija fasi moja, kila moja inaleta maana yake, lakini akiwa mbalimbali, ili linaweza kusema ni mwenye kumiliki na ni mfalme, maana inakuwa haina tatizo kutokana na baadhi ya nafasi kwenye limesimama. Kwa hivyo ametuambia yeye ndio mwenye kumiliki vyote vitakuwa siku ya nini? Ya kiyama. Haithu, kiasi ambacho la tamliku nafsun li nafsin shay'a, nafsi haitokuwa na uwezo wa kumiliki juu ya nafsi ya mwingine kwa jambo lolote lile. Hakuna, hakuna kabisa. Yani kila moja itahusika na mambo yake. Wakaendelea anatuambia fa yaumul qiyama, fa yaumuddin. Ama ili neno siku ya yaumuddin, maana yake yaumul jazai wal hisabi, ni siku ya malipo na siku ya nini? Ya hisabu. Lakini jamani, maneno yanasikilizika. Siku ya nini? Ya malipo na siku ya hesabu. Hii ni tishio waja wa Allah, kwamba madhalimu, acheni dhulma zenu, ipana siku ya malipo na nini? Na hesabu. Watenda maasi, acheni maasi yenu, kuna siku ya malipo na hesabu. Ili neno mna siri nyingi sana, lakini tukisema twende sana mbali hata muda utakwisha. Tunakwenda kidogo kidogo. Na'lam anna Allaha, tunafahamu ndugu zangu kwamba yeye Allah kullul ayami mulkun lah, au sio jamaa? Tunafahamu kwamba Allah siku zote ni milki yake yeye Allah, ni ufalme wako chini ya ufalme wake Allah tabaraka wa taala, au milkun lah, yeye ndo anamiliki. Na ndiyo maana tunawakumbusha Waislamu wengi wale wenyewe wanazoea mila za Kinaswara ya kuita dimanshe mlugha yetu kwamba ni kwa Mungu, eti dimanshe ni kwa Mungu. Sasa tunauliza lendi nayo ni kwa shetani? Ikiwa dimanshe ni kwa Mungu, lendi nayo? Naam, ni lugha ina maana, au sio? Ni lugha lakini na nini? Ina maana. Sheikh, lazima sisi tuchunge misingi yetu. Kwani ukisema kuwindwi haikubaliki? Mkirundi haikubaliki? Na hiyo ni nini? Ni lugha Sheikh. Kwa hivyo Allah tunafahamu kwamba siku zote ni milki yake, ni zake. Lakini siku ya kiyama ndo sasa mambo yataachana hapo. Kwa hiyo siku za duniani wafalme wamejaa, au sio jamani? Wafalme kibao. Lakini wanasahau kwamba wao au viumbe kuitwa wafalme Allah ndo alitaka tu. Ukiisoma Qur'ani Allah anasemaje? Walau shaa rabbuka ma faaluhu, kama angetaka Allah wasingefanya hivyo, au sio jamani? Wao kujiita wafalme, Allah tu kafanyaje? Kataka. Aisha radhiyallahu anha anatuambia katika hadithun sahih, anatuambia samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ilimsikia, yani yeye mwenyewe alikuwa hadhira, ilimsikia mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu lake anasema, yuhsharu nnasu yauma alqiyama, watafufuliwa watu siku ya kiyama, hufatan uratan wa ghurla, watafufuliwa watu siku ya kiyama miguu chini, hakuna hata kanda mbili wala yeboyebo, chini shekh, uchi, hakuna hata kijinguo cha ndani cha kujistiri. Alafu wanaume watakuwa wamerejea katika hali yao kabla hawajakatwa jando. Matokeo hayo ndugu zangu yanatusubiri hiyo siku. Kwa hivyo unapokuwa unasoma, unaposoma ndani ya swala, vuta maana ya maneno unayosema, sio kusema tu Maliki yaumi dini. Naona ukitoka hapo unaenda ufanye unayotaka. Ndugu yangu, sikia hali utafufuliwa viumbe miguu chini na wale wafalme wote, au sio jamani? Au wafalme wenyewe kidogo wataheshimishwa, wapewe yeboyebo, miguu chini, uchi. Aisha alivyosikia akashtuka, anasema qultu ya Rasulallah, nikasema wewe mjumbe wa Allah, arrijalu wan-nisa'u jami'an yanzuru ba'duhum ila ba'd. Aisha we sasa, ya Rasulallah, wanaume na wanawake watakuwa fasi moja, wao wanatizamana. Aisha anauliza, kana anavuta wanaume na wanawake. Sasa mimi kabla sijafasiri hapa majibu ambayo mtume alimpa Aisha, kabla sijasema, hebu wewe chukua mfano, wanaume na wanawake wamo ndani ya nyumba, wako uchi, alafu piga kibiriti kwenye nyumba, nyumba iwake moto, moto unawaka huku juu, nyumba inarurumba, kisha waambie wanatizamaneni. Mwa mnasemaje? Nani atasema kwanza bana, acha nitizame kwanza, nitaruka dirisha baadaye. Kila mtu hapo ni nafsi nafsi nafsi. Hapo ndo duniani ndugu zangu. Sasa hii ni siku yenyewe sio ya kawaida. Ashamsu kuwirat, an-nujumu nkadarat, albiharu fujirat, alquburu bu'thirat. Sio maskhara. Jua litakunjwa kunjwa, nyota zitapuchukika, bahari zitawaka moto, ardhi inapasuka, viumbe wanatoka ndani ya ardhi. Sio siku ya mchezo, sio siku ya mchezo. Sasa Aisha anambia Rasulullah, watu watatizamana wanaume kwa wanaume. Qala ya Aisha, Mtume anatumia harfu nida, e Aisha, Aisha, al-amru ashad, mambo yatakuwa ni mazito kiasi ambacho mtu hatokuwa anyuhimmahum dhalika, mtu hatokuwa na umuhimu wa kutafuta hayo. Milima inarushwa angani kama vile pamba, ardhi imebadilishwa. Nani atakuwa na fursa ya kusema atasema hivyo vitu? Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam atakutupa picha, hata kumjibu Aisha kwamba hiyo siku mambo ni tofauti na gisi watu wanavyochukulia. Maliki yaumiddin, Allah ndugu zangu, Allah ndio mfalme wa hiyo siku. Ndio akasema wanazoni, fallahu malikul ayami allati qablaha wa malikul ayami allati ba'daha. Kwa nini haya maneno ndugu zangu? Yaani mtu anaweza kajiuliza kwa nini aseme yeye ni mfalme wa siku ya kiyama tu hapa duniani napo? Kwa lugha yetu sisi hapa duniani tungesema Allah hataki kupakana jasho na wafalme duniani. Maki wafalme wamejaa huku, uso mfalme sijui ni mfalme amevaa dhahabu amefanya nini, anatingisha na yeye. Allah anawaachia kama kwamba anawangoja hiyo siku ya masiku. Ndugu zangu, ndio ufalme wa hakika utaonekana, utaonekana ndugu zangu. Allah, fallahu malikul ayami allati qablaha, Allah ni mwenye kumiliki siku za kabla ya kiyama, ni mfalme wa siku za kabla ya kiyama. Hizi siku zote yeye ndo mfalme, au sio jamani?
Wa malikul ayami allati ba'daha, na yeye atakuwa ni mfalme, ni mwenye kumiliki siku zitakazokuja baada ya nini? Ya kiyama, yani pote duniani na huko, yeye ni nani? Ni mfalme. Lakini kwa nini ajiseme yeye ni mfalme wa hiyo siku? Fa fi dhalika alyawm, katika hiyo siku ndugu zangu, fala yad'i ahadun yawmaha anna lahu minal mulki shay'a. Hiyo siku hakuna yoyote atakayejitokeza eti atangaze na adai ya kwamba na yeye anaka ufalme ingalao. Hakuna. Sisi wote tutakuwa na hali gani? Miguu chini, uchi wa nyama kwenye uwanja wa hisabu. Kwa hivyo Allah ndugu zangu ni Maliki Yaumiddin. Ukisimama ndani ya swala, vuta hiyo picha. Kuna siku anakusubiria. Ndo akasema wafasiri wakubwa na haswa mmoja katika wafasiri wetu wakubwa anaitwa Muhammad Shanqiti, ni mmoja katika wafasiri wakubwa wa zama zetu hizi. Anasemaje katika kufasiri Malik Yaumiddin? Ili neno Yaumuddin lina maana gani? Kabla ya kurudi, tarudi nyuma kwenye ili neno Malik, tutayasikia yote mawili. Akasema shekhe, tafsiri juu kata tafsiri yake ni Al-Quran bil Quran, ndio tafsiri yake na kitabu chake. Alhamdulillah, pana mmoja katika vijana wetu wasomi, kijana wangu ameniletea nacho tafsiri ile ya Quran bil Quran ya al-Imam Muhammad Shanqiti, matata makubwa sana. Kila nikisema kile kitabu namkumbuka mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, na mnavyo alikuwa akipenda kikisema sana. Kitabu kizuri sana. Sikiliza faida ndogo tu kutoka mwacho kitabu. Anasema ile neno maana yaumuddin imefasiriwa na aya katika surati Infitar kama sikusahau. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wama adraka ma yaumuddin thumma ma adraka ma yaumuddin. Infitar, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, mwisho wal amru yawma idhin liman lillah. Ya Rabbi, wama adraka ma yaumuddin. Allah anauliza ili atoe jibu. Tafsiri Qur'ani inajifasiria yenyewe. Utaijuaje hiyo siku ya ad-din? Siku ambayo tumeisoma hapa kwa maneno mawili mkitabu chetu. Maneno mawili. La kwanza aljaza na la pili alhisab, siku ya malipo na nini? Na hesabu. Utaijuaje sasa hiyo siku? Thumma ma adraka ma yaumuddin. Vipi utaijua hiyo siku? Kisha utaijuaje hiyo siku? Allah kafasiri ni siku gani? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wallahi Qur'ani ni muujiza. Ni siku ambayo nafsi haitokuwa na umilikaji, haitokuwa na uwezo juu ya nafsi nyingine kwa jambo lolote. Kisha Allah mwisho akasema wal amru yauma idhin lillah, na amri kwa lugha nyepesi ya vijana, neno la mwisho itakuwa mikononi mwa nani? Ni yeye, ndugu zangu. Akasema Muhammad Shanqiti kwamba ukisoma surati al-Fatiha utakuta wafasiri wamekwambia unapopitia hii aya pana visomo viwili, na alhamdulillah bila kuzungumza na imamu ametusomea kisomo cha pili. Amkumsikie Maliki yaumiddin, kwenye misafu imeandikwa Maliki yaumiddin, lakini imamu ametusomea Maliki yaumiddin. Niko ndani ya sala nikasema mashallah, Allah amemtumikisha.
Kwa hivyo hivi visomo viwili vyote vipo na vinakubalika na vyote ni sahihi na vyote, ndugu zangu, al-Imamu Muhammad Shanqiti rahimahullah anasema vinafasiriwa na hii aya, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Akasema fa idha qara'ta maliki yaumiddin, ukisoma kwa kukokota maliki yaumiddin, kwa kutumia neno malik la mwenye kumiliki. Sawa jamani, hiyo siku ya malipo na hesabu. Si anasema fahadha tafsiruhu, tafsiri ya hili neno malik fi qawli fi tafsiruhu qaulullahi, ni hili neno la Allah katika hii aya, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, kuishia hapa. Siku ambayo nafsi haitakuwa na uwezo wa kumiliki juu ya nafsi nyingine kwa jambo lolote. Mnavisikiaje? Uongo kweli? Ni kumiliki, sio ufalme. Kumiliki. Ukisoma kwa Malik, yani unakuwa tafsiri yake ni la yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, nafsi haitokuwa na uwezo, haitakuwa na kumiliki juu ya nafsi nyingine, haitakuwa na umilikaji wa aina yoyote ile kwa kitu chochote. Kisha akasema wa idha qara'ta maliki yaumiddin, ama ukisema kwa maliki ya mfalme wa hiyo siku sasa ya malipo na hesabu, fahadha tafsiruhu, tafsiri yake ni kauli ya Allah, wal amru yauma idhin lillah, na amri hiyo siku itakuwa kwa Allah peke yake. Salamu alaikum. Mwe mnasemaje? Si ya Qur'ani wallahi utamu wake. Amri itakuwa kwa Allah peke yake. Kwa nini ndugu zangu? Akasherehesha akasema li anna almalika huwa alladhi yamliku al-amra, kwa kuwa mfalme ndiye mwenye anamiliki amri. Uongo kweli? Fanya hivi, acha hivi. Ni nani? Ni mfalme. Lakini mwenye kumiliki vitu anamiliki amri. Eti jamaa mmoja ni tajiri, kona magari, anamiliki magari na manyumba, aje hapa msikitini msisali, au aje kwako wafanya hivi, kwa utamtizama, alafu yeye anamiliki vitu lakini hamiliki amri. Mnamsikia Muhammad Shanqiti kisha anatupa faida ya Waislamu. Na mtu akisema akaendelea anasema wal malika huwa alladhi yamliku al-ashya, ama mfalme mwenye kumiliki ni mwenye kumiliki vitu, mmilikaji mwenye kumiliki vitu, ama mfalme anamiliki amri. Wa yauma alqiyama, na jambo la kutisha zaidi ndugu zangu, siku ya kiyama, la malika wala malika, hapata kuwa cha mmilikaji, yani mwenye kumiliki vitu, wala cha mfalme mwenye kumiliki amri. La malika yamliku shay'an wala malika yamliku amra, hapatokuwa mmilikaji mwenye kumiliki chochote kile, wala mfalme mwenye kumiliki amri. Na ndiye maana itakuwa limanil mulku al-yawm, liman lillahi alwahidil qahhar. Hakuna, viumbe wote kimya, wamenywea. Hii ni maliki yaumiddin ndugu zangu, hiyo siku ambayo inatusubiri. Na fajamaa Allahu baina almilki walmulki, Allah akawa amekusanya katika hii hichi kisomo hapa. Ukisoma Malik na Malik kuturuhusu tusome vyote, Allah amekusanya. Sawa jamani, baina ya jamaa Allahu baina almilki, kumiliki, walmulki, na ufalme, vyote ama viumbe. Sasa utashangaa katika viumbe anaweza kuwa mtu anamiliki vitu, lakini sio kwamba akimiliki vitu atamiliki na amri. Na usishangae kuna mfalme anamiliki amri lakini hana vitu, tena maskini. Salamu alaikum.
Mfalme alafu hana chochote. Sikiliza Qur'an utashangaa. Allah tabaraka wa taala anatuambia ili la mwenye kumiliki hana amri linaeleweka, si ndio jamani? Mtu ana manyumba na nini, sio kwamba atakuja lete amri zake, amri zake ni kwake, kwenye watumishi wake, lakini hata azipeleka kwa wengine. Allah. Ama kuhusu ili la mtu ni mfalme alafu hana kitu, nimeona tena mwe mmenitazama kwa sura lenye ujumbe, macho yenye ujumbe kama mfalme waje. Mfalme awe hana kitu, jibu lake Qur'ani ndio inatoa jibu katika surati al-Baqara aya 247. Sikiliza Qur'an. Kisa kirefu sana hichi. Allah tabaraka wa taala anasemaje? Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Bani Israil ambao walikaaga wamekimbizwa, wamevurugwa, wamenyang'anywa vitu vyote, wakamuomba Allah, tunakuomba Allah utupe mfalme. Jua walikuwa ili waende vitani wanahitaji watu wawili, nabii mwenye kupokea amri kutoka mbinguni na mfalme atakayefuata mwelekezo wa nabii awaongoze katika uwanja wa vita. Wanahitaji watu wangapi? Wawili, nabii na mfalme. Sasa nabii wanaye wakasema, tunakuomba saa Allah tupe saa mfalme, tumeshadhulumiwa sana, watoto wetu wamesambaratika, mali zetu zimeporwa, tupe mfalme tukapigane vita. Sasa huyo mfalme kuchaguliwa kwake sasa ndiye Allah anatuambia hapa, waqala lahum nabiyuhum, maana walienda kwa nabii, sasa tuambie Allah tuchagulie mfalme. Na hiyo siku ya uchaguzi, wale wakina bwana mkubwa, wakina bwanyenye mjini, wale watu, kuna watu wanajiita wenye pua na mdomo, kama wengine unaweza si hatuna bwana. Pua na mdomo sasa ndio maana yake nini? Sasa wale wakina bwana mkubwa bihangange wa mjini walikuwa wameshajitokeza pale mbele ya mfalme, wanajua atachaguliwa kati yetu sisi. Kuna watu akifika fasi tu anaona tu hapa tuko watano tu, yani wengine wote si. Ana crush, anachagua hapa tuko watano tu, hao wengine wote hawa inshallah wako tu. Sasa walikuwa wameshajiandaa, wametonda hapo mbele ya mlango kwa nabii, wanasubiri wachaguliwe. Katika historia Allah tabaraka wa taala alimwambia yule mfalme, yule nabii, akampa fimbo. Mtu atakayekuwa mfalme anapaswa alingane urefu na hii fimbo. Na palikuwa kijitu kama vile kibuyu kimo ndani yake mafuta, akikisogelea huyo ambaye mimi nimemchagua, utasikia mafuta ndani ya hichi kibuyu yanachemka. Allah. Hakuna fraude. Sasa jamaa imefika turu, haya ewa anaingieni moja moja, mwenda mko tayari sisi. Basi kuna mwingine ndio akina sisi. Haya, wa kwanza kaingia, kuweka fimbo hivi ni mfupi, ta wewe nenda pembeni. Mwingine uko mrefu, nenda pembeni. Mwingine wako sawa sawa, kusogea kwenye kibuyu hakichemki. Wa kwanza, wa pili, wa nne, 10, mwisho wote wakamalizika. Sasa wanabaki wanashangaa, sasa jamani, huyu mwingine mfalme kama sio kati yetu atatoka wapi? Ipako watu kama sio wao shekhe, kama mjamfanya yeye kuwa shefu, hamwendi she mpaka yeye awe nani? Shefu. Tie hapo sawa, hapo sawa. Bila hivyo shehe atavuruga. Mpaka unamsisa jamaa, wewe unataka nini? Huyu hastahili, wewe ndio unastahili wewe. Sasa jamaa wanajikuta watu wako pembeni. Wakati zamani huyo wakati pana kijana mdogo anaitwa Talut. Baba yake ni mlimaji, anafanya kazi ya kulima kule vijijini. Na Talut hiyo siku ameenda na babake kulima, wako wanalima, wamefunga kondoo, zizi la kondoo sehemu kwa starehe ya kulima, hawakusema kondoo, kondoo zikakata kamba zikakimbia.
Ndio sababu yake akamwambia Taluti, wewe na huyu mtumishi mwendeni mkatafuta zile kondoo. Ndio vijana kila wakifika fasi ni kondoo nyingi eti zimepita hapa. Wakaenda nazifuata, wakaenda nazifuata, wakaenda nazifuata, wakaenda nazifuata, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah anayafanya hayo, kuna jambo ameandaa tu. Ameandaa jambo. Wakajikuta wanatokea nyumbani kwa yule nabii. Kwenye nguo zao zimechafuka, miguu matope na nini. Wakulima shekhe. Wakauliza wale jamaa, kwanza kuwaona wale kasikia oga, unajua mtu wa vijijini kasikia oga. Sio leo jamaa, tuwaulize hivyo ndio tumeshafika ni hawa hawa. Ndio akasogelea bana, mwa mkoona kondoo sisi. Sasa walisogea pale mbele ya mlango. Nabii yuko mle ndani, anasikia mafuta yanafanyaje? Yanachemka ndani ya kile kibuyu. Mwache Allah. Mafuta yanachemka. Ala. Kabisa. Mbona watu wote wameisha? Huyo mwingine ni nani? Nabii anatoka hivyo anakutanisha macho na Talut. Akamtazama. Allah anasema Qurani, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Hakika Mola wako anaumba atakavyo na yeye ndo anachagua. Yeye ndo anafanyaje jamani? Yeye ndo anachagua. Subhanallah. Talut yule mfalme anamtazama, yule kijana anatetemeka pale, wewe njoo njoo njoo. Mama toka wapi? Ah, sisi kule na yeye kazi yake yeye Talut. Mtaisikia. Alikuwa ametoka kulima, wewe unatoka wapi? Sasa sisi tulikuwa tunalima na baba huko, kondoo zikapotea, ndio baba ametutuma tuje tuzitafute, ndio tuko tunahangaika. Akamwambia wewe achana na habari za kondoo, mambo yako ni mengine huku. Dosie imegeuka. Allahu Akbar. Kumuingiza na kuweka ile fimbo hivi draw. Kile kibuyu kinachemka. Nabii akatoka nje anamshika yule kijana mkono. Kijana hajui ni kitu gani. Akaambia huyu ndio mfalme wenu, mmechaguliwa na Allah. Watu wakasema matope, unafanyaga kazi gani? Mimi nashonaga viatu. Yeah, yalla yalla. Mshona viatu. Mshona viatu. Bana, mwambie Allah kurudia akasema vizuri, akamwambia bana hakuna kusema vizuri. Huyu ndo amechaguliwa na Allah. Tunaenda sasa katika aya sasa usikie. Waqala lahum nabiyuhum, nabii wao sasa katoka kawaambia, inna Allaha, hakika Allah, qad ba'atha lakum taluta malika. Ba'atha. Unaona kwenye ametoka eh? Kaja kama vile ametumwa. Allah amekuchagulieni, amekutumieni huyu Talut ndo atakuwa mfalme wenu. Tunatafuta tuone kama kuna inawezekana mfalme akawa hamiliki kitu. Sawa jamani? Qalu, sikiliza majibu. Anna yakunu lahul mulku alaina. Aje huyu kijana atakuwa yeye ndo apewe ufalme juu yetu. Aje. Aje. Pako mzee fulani, pako wana fulani, pako dokta fulani, pako nani fulani, nani fulani. Aje. Wa nahnu al-anania hiyo. Na watu ndo lugha yao. Wewe unanijua mimi we. Mimi kila msema kitu kidogo mimi. Unamtizama we. We asiye kujua ni nani we? We asiye kujua ni nani? Mimi awaluka nutfa wa akhiruka jifa. Mwanzo wako ni maji ya uzazi yanafanana na makamasi, na mwisho wako utakufa ni mzoga utaoza. Kataa kama sio wewe. Ah, mwenye anakataa atie kidole juu. Kataa. Mimi wewe ni kitu gani? Sasa wenyewe wakasema wa nahnu, ndio ile sasa, na sisi ahaqu bil mulki min, ndio tuna haki ya kupewa ufalme zaidi yake. Wao wanaona hivyo kwamba wao ndio wana haki. Hoja ya kwanza wanasema kwamba wao ndio wana haki. Sasa ili kuthibitisha maneno yao ndio akasema walam yu'ta sa'atan min almal. Tena wataki mzaa ana wewe mshona viatu, hana chochote huyu, hana mali. Lakini jibu la nabii ilikuwaje? Qala, akawaambia inna Allaha Istafahu alaikum, pamoja na kuwa hana mali, pamoja na kuwa ni mtoto wa vijijini, Allah amemchagua juu yenu. Wazadahu bastatan fi madha fil ilmi wal jismi. Sikiliza vizuri Qur'ani. Allah akamsifu kijana kwa sifa mbili. Allah hakumchagua bure. Kijana huyu amepambika kwa sifa ya elimu, na ikibidi kukunja kitu kipo. Fil ilmi wal jismi. Elimu mzee, ukitaka aya na hadithi mnakwenda. Ikibidi imeshindikana, kuna wakati mambo hayaondolewi kwa aya wala hadithi wala kisa, yanaondolewa na upanga. Kuna wakati inakuwa ndio hivyo. Mtu anakuja hapa msikitini, tunamnasihi, tumemnasihi, tumemnasihi, imeshindikana. Itakuwaje sasa? Leo hamtosali. Hatusali. Bana, mnatoa aya ya la niondolee, mnatoa hadithi ondoa, mnatoa kila kitu toa. Hapo wale vijana patri bombo unapandisha patrini. Ndio unasogea sasa mzee. Mzee, hakuna maskhara hapo. Hapo kifua kinapanda mzee. Unakunja. Basi yeye shehe wenu, shehe wenu aje tufanyaje sasa? Yaani tumemwambia asikii. Mtu inapigwa unaishika mzee. Afu unaikunja kisha unambana taratibu. Pana uslubu ya kumshika mtu, shekhe anashika adabu. Unampeleka ndogo ndogo, anaenda kama vile anakufuata shekhe. Mpaka nje pale kumlango, kisha unamwambia usirudi tena, sintarudi, sintarudi. Watu wanashangaa ameshikwa na ni chuma nini? Sio ana. Ndio maana nawaambia vijana acheni sport ya kukimbia kimbia. Vijana wa Kiislamu wala wanatuaibisha. Eti Jumamosi tu nabo hao wanakimbia, hao wanakimbia. Wengine wamekalia kunyanyua vyuma. Sport ishapita na wakati, utaugua kitundu. Kunyanyua vyuma ovyo ovyo mzee. Sport ni hii mzee, hii mzee. Hamna mchezo. Mimi nakumbuka bado ningali kijana, niko Ngozi. Niliwahi kumchukua karateka nikamkodisha kumtoa Bujumbura na mpandisha Ngozi kwa ajili ya watoto wangu. Anaishi nyumbani, nampa mshahara na kila kitu. Wape vijana hapa? Ukiingia wani mzee uje na heshima. Hata umekuja na kimbisa mtu anakwambia unaingia pale tu wewe haupajui. Unaona mtu anajipanga mapema. Lakini sio aingie mtu ana watu wote inshallah basi ndugu yangu. Sio hivyo. Hata maswahaba wakuaga hivyo. Tazama jinsi Allah alivyowagawa. Palikuwa katika maswahaba wale wanaitwa kina Coeur de Lion, roho za simba. Walikuwepo hao wakina Hamza ibn Abdul Muttalib, wakina Umar ibn Khattab. Hapana mchezo mzee. Palikuwa wale wakina Bras de Fer, mkono wa chuma, kina Ali ibn Abi Talib. Hakuna mchezo. Na palikuwa sawa wale wengine wa Coeur de Glace, roho za barafu. Basi. Kwa hivyo aina zote zilikuwepo. Sio mtu aingie atukute si yote ni Coeur de Glace. Barafu si yote tu, si yote baridi. Pao wenyewe atakutana akisha anapandisha kifua na wenyewe wanapandisha. Alafu miongoni mwetu ndipo panatokea mwache. Basi. Yeye mwenyewe akisema kifua na Sio darasa letu hilo jamani eh. Ya Rabbi. Hey. Naam. Kwa hivyo Allah alimsifu kijana kwa sifa mbili ya elimu na nini? Lakini mahallu shahid walam yu'ta sa'atan min almal. Walimsema kijana kwamba hakuwa na mali. Na hali ya kuwa ni nani amechaguliwa kuwa nani? Mfalme shekhe. Kwa hivyo anaweza akawa ni mfalme hana chochote. Kwa ushahidi wa hii aya, na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala ukisoma ndani ya Qur'an kuhusu hili jina zimekuja katika aina tatu. Pana Malik kwa hii sura hii aya Maliki Yaumiddin. Pana Malik mwa hii aya hii Maliki Yaumiddin. Uongo kweli jamani? Visoma vyote viwili. Na pana Malik inda malikin muqtadir fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir. Sifa zake zote nani hizo? Allah tabaraka wa taala. Hapo tumemaliza kuhusu neno Ar-Rahman Rahim, na tumegusa kidogo kwenye Tumemaliza kidogo kwenye Malik na Malik, tumalizie mwishoni mwishoni kuneno yaumuddin. Mfasiri wetu akatuambia yaumul ba'thi wal jazaa, siku ndugu zangu ya ufufuo na malipo. Akaweka neno lizito, fala budda minal farqi baina almuhsini walmusii walmutii walasi. Lazima vitu hiyo ndugu zangu, watu ambao wanafanya maasi wanafikiria kwamba vitu vitaishia hivyo hivyo hewani. Hamna hicho kitu. Lazima patakuwa kutofautisha baina ya mtu mwema na mtu muovu, mwenye aliyemtii Allah na aliyemuasi, patakuwa tofauti. Siku gani hiyo? Siku ya malipo na hesabu. Allah akasema katika surati An-Najm aya 31, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, liyajzia alladhina asa'u bima amilu wayajzia alladhina ahsanu bil husna. Ili Allah hiyo siku iko, liyajzia alladhina, ili awalipe. Kundi la kwanza alladhina asa'u bima amilu, waliovuruga, waliofanya mabaya, Allah awalipe kwa walioyatenda. Wayajzia alladhina ahsanu bil husna, na walipe waliofanya mazuri kwa malipo yaliyokuwa mazuri zaidi. Na neno yaumuddin tumelisikia maana yake, na neno ad-din lina maana nyingi ndani ya Qur'an. Kuna nafasi limekuja katika maana ya al-hisab, na kuna nafasi imekuja katika maana ya manhaj, yani hesabu, mwongozo. Nafasi nyingine imekuja katika maana ya al-Islam, nafasi nyingine imekuja katika maana ya kanun, hizi kanuni. Nafasi nyingine imekuja katika maana ya sheria. Hizi zote ni katika maana za neno ad-din. Leo tutasimamia hapo insha Allahu taala. Wiki kesho kwa ufalme wa Allah tutaendelea kwenye aya ambayo itatuchukua muda bila shaka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii aya sitegemee kwamba itakuwa ni darsa moja kutokana na upana wake.
Sheikh anakumbusha kitabu kile ulichotunga kile cha Mungu natoka kwa
Naam,
Allah akuhifadhi.
Allahumma amin. Anakumbusha pana kitabu nilitunga kinaitwa Usijidharau Nawe Pia Yawezekana Ukachaguliwa na Allah. Hicho kisa cha Talut kimo ndani yake. Kwa hivyo tutasimamia hapa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.